Mteja mwingine akanipigia simu tena huko sasa
Afanya hivi, unaweza mwambie mke wako amefika, angalau tuangalie simu yako tuhakikishe bro kama
Tutakuwa kuja kuangalia narudi hapa.
Bro, fanya hivi, ngoja kwanza, anaangalia kitu bro.
Tulia.
Eh? Bro. Bro. Huyu ana nini? Hello kabisa. Sasa by the way, umeniambia hapa ni karibu na sehemu uliko, si kweli?
Yeah, tumefika, ni kona moja tu tufike nyumbani tayari.
Ah, bas bas bas. Sasa niweke indicator. Acha nitoe kwanza hazard. So niweke indicator ya kwenda right ama left?
Right.
Right. Wow, that's very nice. So tuko mitaa. Eh?
Nyumbani ni pale tu, pale mbele.
Uh-huh.
Tando mama mkwe ameketi hapo nje tayari.
Ah, wewe unamjua kutoka mbali.
Eh, tumefika nyumbani.
Eh.
It's been long, 2 years.
Eh.
Eh.
Watashtuka ama ulikuwa ushaambia unakuja?
Sijaambia mtu.
Mm. Sawa, acha nikupark sasa ushuke basi wasalimie tuone vile itakuwa, si ndio? Eh. Una feel aje ukiwa nyumbani? Eh?
Niko na mixed reactions. Sijui.
Ujielewi. In short uelewi. Aya, sawa, unaweza shuka basi uende wasalimie. Itakuwa ni vizuri sana. Na cameraman amekuja na hata hawajaangalia kamera washangae mbona inamulika mulika ama washazoea vitu vya kamera.
Niona. Nashangaa, rada, kuna nini?
Eh. Haina noma. So it's fine. Wacha tuangalie. Jamani, sije kapigwa mateke hapa jamani, sije nikapigwa mandondi. Sije nikapigwa mandondi. Sipendi kupigwa mandondi mimi jamani.
Kupiga na nani? Hakuna mtu atakupiga.
Mbona hawafurahi kukuona? Eh?
Una furaha basi.
Mm.
Eh?
Kweli ama wana mambo yao sana, wako busy sana.
Labda kuna mambaya.
Eh?
Shikamo.
Oh, vipi bro?
Salama salama, karibuni.
Shikamo. Marhaba.
Karibuni.
Mrefu.
Karibu karibu mamangu.
Asante.
Haya, habari za safari?
Nzuri.
Salama, karibuni.
Ah, mama. Shikamo.
Eh, kumbe
Karibuni mamangu,
Mama,
huyu anakuja analetewa kamera kabisa, anakuja nyumbani.
karibuni.
Eh, huyu ni president.
Karibuni, karibuni.
uendeleaje?
Hatuna neno.
Twashukuru, hatuna neno.
Haya, karibuni tusalime manini baba yenu huku. Haya babu, mkaza mwanetu ndio huyo anaingia.
Baba, shikamo.
Marhaba, habari za huko sasa?
Unaendeleaje? Au mzima? Nzuri. Ah, dada matengeneza samaki kule.
Karibuni. Samaki ndo kitoweo cha huku.
Lunch tayari. Shikamo.
Eh, vipi bro? Fresh.
Salama.
Babu, shikamoo.
Nzuri.
Nzuri.
Salama salama.
Brother, vipi brother?
Karibu.
Fresh bana.
Haya, karibu.
Uko nyumbani?
Karibu,
Ndio vizuri bana.
Mume wangu yuko wapi?
Eh?
Baba.
Mume wangu.
Babangu.
Mambo vipi?
Poa.
Mapenzi bana.
Uendeleaje?
Niko salama.
Ulikuwaje huko miaka yote hiyo?
Pambana.
Ah, karibu sana mkangu, ulikuwa nakutamani. Karibu sana.
Asante.
Ah, mke wangu.
Asante. Unaendeleaje?
Yaani tayari unataka kumpeleka chumbani tayari.
Ah, karibu sana.
Haya, karibuni baba.
Eh. Inakuwaje bro?
Ah, safi mambo.
Fresh tu.
Poa sana.
Unaona mama unafurahi sana?
Ah, vizuri sana.
Nasikia vitu vingi kaka, nyumba zipo, nyumba zipo. Eh?
Ah, asante sana. Karibu mke wangu, karibu.
Haya, karibu mkae. Karibu babangu hapa.
Ah, karibu sana.
Karibuni mkae.
Eh.
Kawewe. Niko sawa, mimi niko nyumbani tayari.
Oh, uko sawa? Uko nyumbani. Jamani, by the way nimefurahi sana kukaribisha vizuri kama boss. Hiki kitu jamani, hiki kina kwaje ama hivi ndio hivi hivi?
Fanya vizuri kuja.
Wewe keti hivyo tayari, uko sawa, wewe keti.
Eh?
Ukianguka shauri yako.
Au sio? Sasa inakuwaje? Najua ni wewe unipange. Pole kaka kama nimemshika kwa vile ambavyo hutaki, naomba unisamehe.
Utapigwa, utapigwa.
Hakuna.
Hey, simama huko.
So una mpango gani? Najua sijaelewa. So una mpango gani?
Nataka nisaidie simu yake basi niangalie, niangalie kidogo.
Bro, sasa kuna mke wako amefika hapa.
Mm.
So sijui itakuwaje brother. So naona una wasiwasi mwingi.
Ah, sina wasiwasi, niko sawa.
Kuna kitu mama, nimefurahi sana kukaribisha.
Nasikia raha nimemwona mke wangu.
Mimi naitwa Lamonike. Mimi naitwa Lamonike na nashukuru sana amenikaribisha vizuri sana.
Karibu sana.
Mimi naitwa Lamonike, sijajua jina lakini pia ni vizuri tuongee kweli.
Karibu sana.
So huyu kuna kitu ambacho ameniambia anataka kukifanya. Tunaona sitaki niwe kama na kuwapotezea muda hivi. Sasa begi lako umeliacha kwa gari tena?
Iko kwa gari, nitachukua baadaye.
Eh?
Nitachukua baadaye.
Hutaki kuwaletea makamzi?
Ah, baadaye, tulia.
Okay. So inakuwaje wewe unajua wewe ndio nipange, unajua sitaki kuharibu, wewe ndio uniambie vile unapanga.
Sasa nataka mume wangu labda anipe simu yake niangalie kidogo tu.
So bro, fanya hivi, kuna anahitaji simu yako kidogo, angalie kuna vitu ambavyo anafaa angalie. Alafu ama unafanyaje kaka?
Anachukua kitu hapa narudi sasa hivi tayari.
Sasa bro, unajua kuna vitu nafanya, mimi naitwa Lamonike. Na vile mke wako si eti ya kuamini, lakini pia ni vizuri angalie simu yako, ahakikishe kuwa uko na yeye peke yake kwenye maisha.
Ah, basi kwani mimi kuna shida gani? Si simu si ni yetu sote.
Ni kweli?
Nitakupa yako usijali, yangu nitakupa.
Nakuja kumpa, unajua nimepigiwa simu naweza kuwa venye nimeacha. Mteja mwingine akanipigia simu tena huko sasa
Afanya hivi, unaweza mwambia mke wako amefika, angalau tuangalie simu yako tuhakikishe bro kama
Tutakuwa kuja kuangalia narudi hapa.
bro.
Tulie.
Fanya hivi, ngoja kwanza. Anaangalia kitu bro. Eh? Bro. Bro. Huyu ana nini? Ah. Anakimbia nani huyu? Eh?
Ah, sielewi anakimbia nini sasa.
Eh.
Kwani umemwambia nini wewe?
Hata sijui ana shida gani haraka haraka.
Sasa unajua mimi ni naitwa Lamonike nilivyowaelezea, kuna kitu ambacho nafanya kinaitwa loyaltytest, ile kuangalia simu kuhakikisha kama ni yeye peke yake kwenye mahusiano. Mbona umeshangaa mpaka umeketi?
Sasa nashangaa ameenda vipi? Mbona anaenda? Anaenda wapi sasa? Ati ameitwa na mteja. Mteja yupi? Bibi yake amekuja hapa tataki hata kukaa na mimi.
Wow. Bro, flexes. Hata mimi nashangaa inakuwaje bro? Mbona anatoroka hivyo brother? Nikuulize, kuna njia labda ni kitu gani mama ambacho nafikiri labda kimemfanya ametoroka hivyo?
Mimi hata sijui, manake toka juzi alikuwa anamtaja mke wangu, mke wangu anaweza kuja karibuni. Nikasema ni sawa, nikamuuliza anakuja lini, akasema karibuni anaweza kuja. Sasa leo akaja na furaha vizuri, ameketi hapa, tumeketi na yeye toka asubuhi. Sasa hivi bibi amekuja anatoroka. Sielewi kuna shida gani, hata mimi nashindwa.
Wa baba, labda kuna kitu ambacho unahisi kuwa kiko kibaya because huwezi niambia eti ametoroka bure.
Sasa hiyo unajua ni mama, huyo mama vile ameeleza. Naonekana nivyo mimi nisikai hapa. Mimi nikienda kutafuta nikirudi ni jioni. Naona sijui ni nini kinaendelea. Sasa naona mgeni amekuja, kijana anaondoka mbio. Sijui kama ameshutuka nini. Labda kuna kitu ameshutuka.
Wa. Ama amesikia mambo na simu akahofia kama kuna watu ambao labda wanaenda nao chini chini labda.
Yawezekana. Yawezekana kuwa kuna njia nyingine ya kikatekate huko nyuma nyuma.
Wa.
Maana sasa bibi yake amekuja, si ampokee kwanza. Yeye hata anatoka mbio na pikipiki asema afata mteja. Au mteja na huyu muhimu ni upi?
Kwa nimeshangaa sana kusema kweli. So una mpango gani because tumsubiri ama?
Tumsubiri ama wewe utaenda zako, mimi nitabaki huko. Ni mume wangu, nitafanya nini sasa?
Aya, the thing utafanya akirudi utanipigia simu nikuje, sawa?
Sasa
So wewe kwa na uvumilivu, akirudi wewe nipigie simu hata kama ni kesho ama siku yote akirudi, wewe nipigie simu niambie yule amerudi, sawa?
sasa akisikia tena unakuja tena atakimbia.
Sasa tutafanya jitihada hata kama tutafunga hata kamba. Okay, I'm joking lakini so kama
Haya sawa. Akija nitakupigia simu.
Asante sana kwa kunikaribisha nyumbani mama. Na nitarudi hapa, itakuwa ni nyumbani. Hapa itakuwa ni nyumbani.
Karibu. Nakaribishwa sana tena sana.
Karibu.
Pole sana by the way na mission failed by the way. I never thought maybe it will happen vile ime happen, kitu ambacho kwa kweli nimeshangaa sana. Lakini kitu ambacho nimefurahikia sana huko ndio nyumbani. Unanielewa? Hapa ndio nyumbani kabisa. Hapa ndio nyumbani kabisa yani. So nitarudi nihakikishe kabisa kila kitu kiko fresh barida na by the way, mama nikuulize, kuna kitu moja ambacho nafaa nikuulize. Kuna hizo nyumba amejenga?
Sijaona nyumba hata moja yenye amejenga.
Eh?
Sijaona nyumba hata moja amejenga. Alikuwa akija tu hapa lakini haji sana. Anakuja tu kama kwa mwezi kama safari moja, tena akifika hapa ananipeana tu chakula. Kula nala, kuvaa na vaa, na sijui pesa natoka wapi. Haji sana nyumbani.
Wa? So imekuwa ni leo ni kama ni sadfa.
Hakuna nyumba hata moja alijenga. Hakuna nyumba alijenga hata moja.
Mimi naona labda hiyo pikipiki alionayo ndo labda alitumia hizo pesa kununua hiyo pikipiki.
Oh. We, pesa gani ambazo babu nazungumzia?
Zile alitumiwa na bibi yake.
So huwa unajua anatumiwa pesa?
Ama huwa anakuambia?
Mimi sijui, labda mamake ndo anajua.
Si wewe umesema huwa anatumiwa pesa.
Vile ulivyoeleza huyu mamake, vile alivyoeleza mamake, inaonekana hata hiyo pikipiki yuko nayo ni hizo pesa alitumiwa na bibi yake.
Oh, so wewe mwenyewe hujui zimetoka wapi?
Mimi sijui. Maana mimi sijaletewa pesa.
So mamake ndo anapewa pesa tu yani.
Pia si unamsikia yeye anasema analetewa kila.
Jamani. Yaani sisi wanaume hatuna letu.
Kweli pesa nyingi alikuwa akinishikisha ni shilingi 2,000 peke yake.
Pole. Maze, it's a mission failed by the way. I'm really disappointed because sikuwa natarajia kama hivyo ndo ita happen. But anyways, nimekuahidi nitarudi, sawa? So acha tuangalie vile itakuwa alafu nitarudi, sawa? Make sure umenipigia simu hata akija leo leo tafadhali nipigie simu, sawa? Haya, acha tuishie. Asante kwa kunikaribisha mama. Asante sana kwa kunikaribisha nyumbani.
Lakini huyu mama zile pesa ambazo alikuwa akimtumia, si alikuwa akiandika huko kwa alikuwa akituma pesa fulani au alikuwa hafanyi?
Niko na hizo messages.
Uko na hizo messages?
Niko na messages kila kitu nikimtumia akiniomba pesa niko nazo. Akiniambia najenga nyumba huku.
Oh, anyway. Lakini cha muhimu zaidi ni aseme kutoka moyo. Ama ndo maana ametoroka.
Ni kama juu alikuwa
Lakini hapana.
Amesema hata amejenga.
ananiambia yuaje anajenga nyumba huku, nyumba za kukodisha basi.
Ziko wapi? Mbona tujaziona sisi?
Sijui. Ndio nilikuwa nataka anionyeshe yeye. Basi ametoroka tayari.
Ha?
Nitajuaje sasa amekula hizo pesa amemaliza.
Pole mamangu, pole.
Anyway, sawa.
Pole.
Ah, usijali. Lakini the best thing is nitafuatilia nione vile itakuwa. Labda ametoroka, labda ni mteja kweli, hatuwezi jua. So mimi nitazidi kufuatilia tuone vile itakuwa, na for now let me say bye bye till next time. We.